Hello guys, siku ya leo tutaenda kujifunza position mbili za MTFE. Hizo position ni baada ya mtu ku open order, kwani hizo position huwa zinawasumbua wengi hasa kwa new traders. Cha msingi usisahau kulike, usisahau kusubscribe na comment video yetu ili uweze kupata video nyingi zaidi kuhusu MTFE na uweze kujifunza zaidi. Okay, nitaenda kutumia demo account na moja kwa moja nimeshafungua order yangu, kwa hiyo nitaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya position. Ukiwa sehemu ya position, hapa kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii moja kwa moja, ukibonyeza huo mshale hapo chini ambao itakufungulia position hii ya kwanza. Na position ya pili ukisha click ya maneno maandishi mekundu, moja kwa moja itaenda kupeleka kwenye position ya pili. Na hapo unaweza kubonyeza sehemu ya details, ambapo pia hapo kuna details nyingine ambazo niliwahi tena kuonyesha katika siku ya kutrade na demo, jinsi ya kutrade na demo. Sasa basi nikianza kwenye hapa details, kuna hii ni service charge ambayo unaenda kukatwa, yaani ndio makato utakayokatwa hapa kwenye hizi dola 13.20. Hicho ndicho utakachokuwa unaingiza sokoni muda huu unavyokuwa una trade. Hizi dola ndizo zinazoingia kwenye akaunti yako. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini zinazoingia kwenye akaunti yangu ni kubwa 54, hapa kuna negative 12. Anaweza kaa anajiuliza. Kumbuka wewe unafanya biashara na biashara yote lazima kuwa kuna ushuru. Wewe muda huu unaingiza faida au hasara ya negative 13. Tuseme labda soko sio zuri siku hiyo, biashara yako imekuendea ovyo, labda umeunguza vitu au kuna vitu vimepotea, vimeoza, labda unauza labda nyanya zimeoza, huo ni mfano, ukawa umeingiza negative 13. Lakini mpita mshuru bado amepita, anataka hela yake, amechukua 42. Kwa mwisho wa siku utajikuta toto uliopata siku ni hasara tu. Kwa ukichukua ulichokiingiza ni hasara, ulichokiingiza wewe ni hasara, na ulichokatwa wewe ni kama hasara kwako, basi ndio kinaleta toto ya hii 52. Sasa nimeanzia huku ili uweze kwenda kutambua hizo position mbili. Sasa tunaenda kurudi kwenye sehemu ya position zetu. Ukiwa kwenye hii position ya kwanza, inamaanisha basi hichi kinachoingia kwa muda huu ni kitu ambacho kinaingia bila kuhusisha makato. Ndio kama vile nimetolea mfano wa nyanya, yaani unapata tu hasara, bado hujaja kukatwa makato. Kwa hiyo basi ukiwa kwenye hii position na unataka utrade kwenye hii position, endapo unataka labda uingize dola tuchukue labda dola 10 mfano, ndio faida yako kwa siku. Lakini tayari umeshajua unachokatwa wewe ni dola 42. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii position, basi inabidi ukiwa na trade hapa, hakikisha unachokitrade kifike mpaka dola 42 kwanza. Yaani utakuwa umetimiza kile unachoenda kukatwa, alafu jumlisha zile dola zako ambazo wewe unazihitaji uzipate ndani ya siku, yani dola 10. Kwa hiyo ukiwa katika hii position hapa, hakikisha ukiwa na trade dola zako zimepanda hadi zimefika dola 52. Yani ukirudi hata hapa katika hii details, ukiingia kwenye details hapo moja kwa moja ukija kuangalia hapa zikipanda hadi zikiwa dola 52. Ukichukua hizo dola 52 ukienda kutoa na dola 42 ambayo ndo makato, moja kwa moja hapa juu zitaingia dola 10 positive. Kwa hiyo katika position ya kwanza hicho ndicho nilichokuwa nakimaanisha kwamba ukiwa katika position ya kwanza, naenda kurudi kwa position ya kwanza. Ukiwa katika position ya kwanza hapa, hakikisha zimefika dola 42, hapo ndipo ufunge. No, zimefika dola 52 ndipo ufunge, ili ukienda kukatwa na makato yako moja kwa moja utaenda kubaki na dola zako 10 ambazo kwa ukizihitaji. Sasa je, nini kinachoonekana katika position ya pili sasa? Okay, nikiingia kwenye position ya pili, haya hichi ndo ninachokiingiza sasa hivi. Nikiingia kwenye position ya pili moja kwa moja hizi namba zitaenda kuwa kubwa kuliko hapa, kwa sababu position ya pili inahusisha na makato moja kwa moja, inakuonyesha kile kinachoingia jumlisha makato. Kwa hiyo basi position ya pili ni kama hapo nilivyoenda kuonyesha mara ya kwanza, nikibonyeza maandishi mekundu, nikiingia kwenye details, position ya pili huwa inasoma hizi dola, yani inaonyesha tayari kinachoingia sokoni jumlisha makato. Ndio maana hapo ukichukua negative 13 jumlisha hizo negative 42, moja kwa moja utaenda kupata hizo negative 54. Kwa hiyo position ya pili, kumbuka, inaenda kuonyesha moja kwa moja kinachoingia soko, yani kinachoingia kwenye akaunti yako. Hivyo ukiwa katika hii position ya pili, hichi kinachoonekana ni moja kwa moja kinachoingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo let's say nikitaka dola 10 nikiwa katika hii position ya pili, basi zitakaposoma dola 10 moja kwa moja hapa, Moja kwa moja nitaenda kufunga soko langu, kwa sababu hichi inaenda kuonyesha moja kwa moja na makato. Kwa hiyo zitakapopungua zikianza kusoma positive number na ikisha soma negative, I mean positive 10, basi utafunga soko lako moja kwa moja. Sasa namna gani ya kufunga soko? Kwa mfano mimi simu yangu situmiagi position kwa sababu nitakapobonyeza hapa kwenye close out haitanionyesha chochote hapa, sitaweza kusoma hizo dola wala sitaweza kuangalia huko nikajua nafungaje soko. Kwa hiyo sitaweza kuconfirm hapo kwa sababu sioni, na ni vibaya labda nimeanza kutrade, labda nimeona positive 10 imefika hapo, nikasema basi hapo hapo nibonyeze close out na kuconfirm, hapo nitachelewa kwa sababu soko ndani ya second linachelewa. Lakini kama simu yako endapo una trade ukibonyeza close out na unaweza kuona hapo, ni unaweza kutumia hii position nzuri kwa sababu hii moja kwa moja inaenda kuonyesha nini kinachoingia kwenye account yako. Kama unahitaji dola 10, ukizoea dola 10 hapo utakuwa umeshabonyeza close out na kuconfirm tu. Lakini kwa watu wanaotumia position hiyo ya kwanza, nirudi hapo nyuma, watu wanaotumia hii position ya kwanza, wao wakiwa wameshabonyeza hiyo close out hataona chochote, kwa hiyo watakuwa wanasoma kwa huku juu. Kwa hiyo yeye atakapoona hizo dola zake 52 zimefika ataconfirm moja kwa moja hapo. Kwa hiyo mabosi zangu, hicho ndicho nilichotaka kuwaelekeza siku ya leo kuhusu hizi position mbili. Kama hujanielewa, kuna namba zangu hizo za simu za WhatsApp, unaweza kupita hapo kwa mawasiliano zaidi nami nikakuelekeza zaidi. Cha msingi usisahau ku like, usisahau ku comment na usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata video nyingi kuhusu MTFE na utajifunza vingi na katika uzuri zaidi. Muwe na siku njema.